Kasi ya uwekezaji wa viwanda katika Halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani imeelezwa ni lazima iendane na ongezeko la ajira kwa wananchi, hasa kwa vijana wa maeneo husika. Mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete amesema hayo baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha ukoboaji nafaka cha Kimui General Supply kwenye kijiji cha Ruvu Darajani katika kata ya Vigwaza.
Wanatokea huko sijui wapi huko kunaitwa huko Kibaha, au watu wanatokea Mlandizi, wanakuja wao ndo wanakuwa wanapata ajira za kwanza, alafu sisi wenyeji tunaacha. Hatuzungumzii kwamba tufanye ubaguzi wa nani apewe ajira au nani asipewe ajira, lakini tatizo kubwa la ajira tunalijua sisi wana Chalinze. Uongo kweli? Sawa sawa. Haiwezekani leo hii bwana Kimui, hatukulazimishi kwa sababu kiwanda hiki ni cha kwako, lakini sisi kama viongozi ambao umeona utushirikishe katika uwekaji wa jiwe la msingi katika kiwanda chetu hiki, basi ni vyema pia tukatumia nafasi hii kukushauri pia juu ya mambo gani mazuri na ambayo unatakiwa kufanya katika eneo hili. Mimi ninaamini kwamba kiwanda hiki ulikuwa na uwezo wa kujenga huko Vigwaza, ulikuwa na uwezo wa kujenga kiwanda hiki Milo, ulikuwa na uwezo wa kuweka kiwanda hiki huko Visezi, ulikuwa na uwezo wa kuweka kwa Nzoka, ulikuwa na uwezo wa kuweka huko Mnindi, lakini umeamua kuja kuweka hapa. Hivyo ujue kwa wewe kuwapa nafasi watu wa Ruvu Darajani pia ni sehemu ya kutengeneza mahusiano mazuri na wananchi wa eneo hili.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda hicho Athumani Kimui amezungumzia jinsi kiwanda hicho kitakavyoongeza ajira na mapato nchini.
Malengo makubwa ni kuzalisha tani 50 kwa siku za mahindi, na pia tutazalisha tani 20 za mpunga, yani mchele. Lakini vile vile tutakuwa na saga unga wa muhogo, unga wa mtama. Lakini malengo ya bidhaa hizi kuuza ndani ya nchi pia na nje ya nchi. Lakini kwa kipindi hiki kwanza tutaanza kuuza hapa. Lakini natarajia kupata wafanyakazi wasiopungua 100, na wao wafanyakazi 30 watakuwa wa kike na 70 watakuwa wa kiume, ili kutokana na hali hii kuwasaidia vijana wengi wasiokuwa na kazi, na kazi yetu haitaki elimu. Elimu yoyote tunachukua, iwe darasa 7, form 4, hata wale wasiosoma kabisa.
Kiwanda hicho kitakoboa nafaka za mahindi, mchele na mtama pamoja na muhogo, na ujenzi wake utagharimu shilingi milioni 356 hadi kukamilika kwake Juni mwaka huu, na pia itatoa ajira 100 kwa vijana. Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.